Good morning. Today I'm coming to pick up my passport, Canadian passport. Leo ndo nimekuja kupokea, kuja kupick up. Kwa hivyo wacha nipate Starbucks kwanza and then we're going to pick up Immigration Government of Canada. Starbucks hapa shapata coffee. Elekea Immigration Service Canada. Okay. Toronto. After 14 days, 2 weeks, today I'm coming to pick up new passport, Canadian passport after 14 days. Si Canada. Na kupick up sasa hivi. Ndio pick up leo. Hapa ni immigration shafika. Hapa ndo line tunapanga tunaenda kupick up passport. Is here. Yeah, una pick up alafu tunakuja kuonyesha ID. Oh.
Hi.
Hi. Come for pick up?
Picking up for yourself, right?
Yes, me.
Okay, one moment.
No. Kwa babu ndo nimemuonesha receipt, ameenda kunichukulia hapa. Na tuna wait, ameenda kuchukua. Ya unakuja na ID hapa. Is Canada.
So please check the information on the passport.
Zote tunahakikisha. Hakikisha.
Sign here.
Okay. Sign hapa. Okay.
That's it. Have a good day.
Okay, this receipt. Everything is okay. Thank you. Okay, tushamaliza hiyo. Kwa hivyo tusha pick up. Canada passport ndio tushachukua sasa hivi. Tushapata passport mpya hapa na receipt. Okay, tunaelekea zetu. Tushapika passport sasa hivi tunaondoka zetu. Kupick up ni 2 minutes. Kwa hiyo hii ni Canada. New passport imetoka, taonesheni mingine. Tunatoka na Azizi hapa. Na leo ni baridi sana. Leo ni baridi afu kuna rain. 90 degree leo. 90 degree basi inshallah kheri na kuna wacha tukachukua gari yetu tuelekee zetu. Wacha tutazama kwenye gari nzuri zaidi. This is Canada immigration. Tumekuja wakati wa winter time. Winter time to pick up passport, Canadian passport. This is new 10 years. Tofauti na ya mwanzo. Sasa hivi tumepata passport is another passport, passport new, brand new. Wacha niifiche bwana kidogo, manake jicho si zuri. Hasbi Allah naimu alo akili mabaya ameshakwisha mazuri. Hii ndio Canada ni power. Passport ni power duniani. Canadian passport around the world. Unatembea dunia nzima bila visa. You don't need visa. When you take this passport around the world, don't need visa. Yeah, I'm Canadian. This is Canada. My passport. Brand new, 10 years. Na mnaona mambo ya Ulaya, Canada kupick up ni Haichukui muda, ni dakika fulani chache tu. Hii ni Canada, ndio hiyo government ya Canada. Iko hapa. Wacha nipige picha kidogo. Yeah. This is Canada. Yeah. Hii ni Canada. Hii passport around the world is the best and in a power. No need the visa ku visit any country. Huhitaji visa. Hii ni passport ya Canada around the world, bingwa wa kimataifa. Hii international, hii ni biggest around the world. No need visa, haihitaji visa. Hii ni powerful of Canada around the world. Nimpe mama hapa, nafanya mtu mzuri. Mama nimempa tiketi bado jesha ile ya parking, amefurahi. Tufanye ubinadamu saa ingine. Aha. Nampisha hapa parking na nimempa nani ya parking. Okay, anasalimia mama. Hi, how are you? Good. Yeah. Unasikia maneno hayo? Hii ni Canada hii. Sasa posta ligoma. Kesho ndio itaanza kazi karibu mwezi mzima. Kwa hivyo bora mtu unakuja kupika mwenyewe Canada Posta ligoma. Na ukija huku unalipa matiketi ya parking nini na mafoleni kama hivyo, na unalipa extra fee ya kupika. Basi inshallah mabaya yanaondoka na kuja mazuri ya neema ya Allah inshallah. Alhamdulillah tunatoa sadaka. Let's go now. Sasa sisi unajua baraka za Allah, alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, na ukiwa mtu mzuri nchi za Ulaya unaishi vizuri, na furaha yangu nasema alhamdulillah kwa Mwenyezi Mungu, nashukuru everything is okay. Let's go now. Mambo mazuri, ukiwa mtu mzuri mzuri. Let's go now. Sasa inshallah tuenda zetu. Hivi ndo shepa hii, ukisikia shepa and Yankee ndo hii. Alafu nimechuna sasa hivi. Utauliza kwa nini nafikiria ile furaha raha. Alhamdulillah. Mabaya ondoke, ondoke kuja mazuri na Allah. Let's go brother. Peace. Yes, good job. Peace. Sasa hivi tushafika nyumbani hapa. Kwa hivyo tunaenda zetu check information, tunafunga mabegi, tunaelekea New York City, Los Angeles. This is it.